Ni majira ya asubuhi ya Agosti 20, 2025, msafara wa Mwenge wa Uhuru unaingia mji wa Tarime kwa kupiga hodi ya makabidhiano na wilaya ya Rorya, huku hali ya hewa ikiwa baridi na jua kidogo, ambapo wilaya ya Rorya ilifanya vizuri siku iliyotangulia, yani Agosti 19 ya 2025, ikiwa na mvua kubwa na miradi mizuri, huku wananchi wake wakijitokeza kwa wingi na viongozi wake kupewa sifa kedekede.
You've been dancing all day long at Jabulani.
Wananchi wa Tarime mjini walipigwa sindano ya dozi kali ya kuwakumbusha kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025, ambapo Watanzania wenye sifa za kupiga kura na waliojiandikisha watatakiwa kujongea mbele ya masanduku matatu ya Tume Huru ya Uchaguzi na kupiga kura ya rais, mbunge na diwani. Himizo hili limetolewa Agosti 20, 2025 na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu Ismail Ali Ussi wakati akizungumza na wananchi wa halmashauri ya mji wa Tarime, huku akifungua miradi kadhaa ya maendeleo wilaya ya Tarime mkoani Mara. Akirejea ibara kadhaa za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na marekebisho yake, kiongozi huyu wa mbio hizi za Mwenge alisema,
Ndio maana hata tulipoingia ndani ya Tarime, kwa kweli wananchi mmejawa na ukarimu, wananchi mmejawa na upendo, na sina shaka juu ya kwenda kushiriki uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10 kwa mwaka huu 2025. Huu imani na upendo na ukarimu ulioonyesha leo, basi huu mwende mkauoneshe tarehe 29 katika maeneo yetu yote ambayo tutaenda kupiga kura.
At Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Akiendelea kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo, ndugu Ussi akiwa katika soko la Lego Tarime mjini alimwagiza mkuu wa wilaya hii Meja Edward Goele kuhakikisha mara moja baada ya uchaguzi mkuu baraza jipya la madiwani likae chini mara moja na kuja na mpango kabambe wa kujenga soko kubwa la kisasa na ramani bora katika soko la Lego ili kuja na mandhari nzuri ya mji wa Tarime hapa mkoani Mara.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Kuna njia gani ambayo inatumika kuwaweka salama zaidi wajasiriamali wetu waliopo katika maeneo haya? Ndugu zangu, mambo ni mazuri yanakuja, na mimi leo hii nataka nimpe maelekezo mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunatambua wajasiriamali ni wengi walio katika eneo hili, na rais wetu Daktari Samia ni miongoni mwa viongozi ambao wanajali wananchi wao. Nikuombe sana mkuu wa wilaya na kamati ya usalama, nikuombe mkurugenzi na timu yako yote. Tunatambua tutakapomaliza uchaguzi tutakuwa na baraza la madiwani ndani ya halmashauri yetu. Kupitia baraza la madiwani litakaloingia pamoja na mkuu wa wilaya na kamati ya usalama kwenye eneo hili, tunaomba tupate mchoro maalumu kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa soko kubwa na la kisasa ndani ya eneo hili. Naomba pigeni makofi mengi sana. Na kwenye hili ndugu zangu, hatusemi kuweza kufurahishana katika eneo hili, tunasema kwa ile ya Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru haujawahi kutania, Mwenge wa Uhuru haujawahi kuacha maeneo likawa halina matumaini. Tunasema hivyo kwa sababu tunahitaji miaka miwili mbele ama mmoja, mazingira haya yawe mazingira ya kitofauti, ili muendelee kuona kwamba Mwenge wa Uhuru unaweka matumaini na rais wa nchi hii anaendelea kuwapa matumaini wananchi. Na ndiyo maana leo hii tunazungumza, leo hii tuna Tarime mji, tunahitaji kuona baada ya mwaka mmoja miwili kuona manispaa ya Tarime ama jiji la Tarime. Naomba pigeni makofi mengi sana.
Makofi, makofi mengi tafadhali kwetu.
Jiji.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha, Yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Akizungumza na vikundi vya vijana kadhaa waliopata mikopo kutoka halmashauri hii, ndugu Ussi alisema wilaya Tarime ni miongoni mwa wilaya zinazosimamia vizuri pesa za mikopo za akina mama, vijana na wenye ulemavu zinafika kwa walengwa kwa wakati, na ndiyo maana katika miradi 7 iliyozinduliwa leo hii, miradi miwili ni ya wajasiriamali. Mara baada ya kukamilika kuzindua miradi hiyo, ilisomwa risala ya utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katibu tawala wa wilaya ya Tarime Mwalimu Sauli Mwaiseje kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Goele alisoma risala hiyo.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Mji Tarime. Risala ya utii ya wananchi wa Halmashauri ya Mji wa Tarime kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Mji ya Tarime ni miongoni mwa halmashauri mbili zinazounda halmashauri ya wilaya ya Tarime ndani ya mkoa wa Mara na ina ukubwa wa kilomita za mraba 147. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sisi wananchi wa halmashauri ya mji Tarime tunawakaribisha wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa na kuwapa pole kwa safari ndefu iliyoanzia kule mkoani Pwani tarehe 2 Aprili mwaka 2025. Leo mmefika kwetu ikiwa ni halmashauri ya 141 kati ya halmashauri 195 ambazo Mwenge wa Uhuru utapita kwa mwaka huu wa 2025. Utekelezaji wa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025 unaohusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 chini ya kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu, una lengo la kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujitokeza kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Mji wa Tarime kwa kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU wilaya imeendelea kutekeleza kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru 2025 isemayo kuzuia rushwa ni jukumu langu, jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Maendeleo ya kisekta. Mheshimiwa Rais, Halmashauri imeendelea kusimamia vizuri fedha zinazotolewa na serikali, ambapo kupitia mpango wa SEQUIP kiasi cha shilingi bilioni 1,168 milioni 560,058 zimetumika kujenga shule mbili mpya za sekondari ya Amali Nyandoto na sekondari ya Kibumae. Sekta ya maji. Mheshimiwa Rais, katika jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kumtua mama ndoo kichwani, mradi mkubwa wa maji wa Rorya Tarime Sirari unatekelezwa kutoka kwenye chanzo cha Ziwa Victoria na mkandarasi MS China Civil Engineering Construction Corporation kwa gharama ya shilingi bilioni 134 398 milioni 706 elfu na 754 na senti 46. Ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2024 2025 halmashauri ya mji Tarime iliidhinishiwa kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 3.6 kutoka vyanzo vya ndani. Hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2025 halmashauri imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 381 217 elfu 776 sawa na asilimia 92 ya lengo kwa mwaka. Hali ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama ni nzuri. Usalama huu umeimarika zaidi kutokana na uwepo wa zana ya polisi jamii na mkoa wa kanda maalum ya kipolisi Tarime Rorya na ulinzi shirikishi, uongozi mzuri na ushirikiano uliopo kati ya vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, tumepokea Mwenge wa Uhuru na kuukimbiza katika halmashauri yetu ili ulete matumaini, upendo na heshima. Pia tumepokea ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 unaohusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 chini ya kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Sisi wananchi wa halmashauri ya mji wa Tarime tunakuahidi kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Tutaulinda Mwenge wa Uhuru na kuukabidhi kwa wenzetu wa halmashauri ya wilaya Tarime ukiwa salama. Kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya mji Tarime, tunawaombea wakimbiza Mwenge wa Uhuru wote heri na mafanikio katika safari yao ndefu hadi waufikishe salama mwenge wetu wa uhuru kwenye siku ya kilele tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2025 mkoani Mbeya. Mungu ibariki wilaya Tarime, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Imesomwa kwenu na mimi Mwalimu Sauli Mwaisenye, katibu tawala wa wilaya, kwa niaba ya Meja Edward Floyd Goele, mkuu wa wilaya ya Tarime.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tunaomba sasa kukabidhi risala ya utii ya Mheshimiwa Rais.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni.
Mimi Meja Edward Foin Gwele, mkuu wa wilaya Tarime, nakabidhi risala ya utii kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Ismail Aliusi, Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka huu 2025, nakiri kupokea risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya mji wetu huu wa Tarime kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naahidi risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya mji huu wa Tarime nitamkabidhi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025 kule mkoani Mbeya, kama ambavyo nimepokea leo hii kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tarime. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba anisaidie.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ambapo baadaye wananchi walianza kukusanyika kwa ajili ya mkesha wa Mwenge wa Uhuru hapa Tarime mjini kwa mwaka wa 2025. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Historia ya wilaya hii ipo tangu mkoloni, ambapo kwa mujibu wa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4, mwaka huu alipotembelea mkoa Mara kwa harambee ya kanisa la Anglican Diocese ya Musoma pale Bunda, Mheshimiwa Kikwete alisema maneno haya: North Mara ni miongoni mwa maeneo korofi kuyatawala duniani. Haya yaliandikwa katika mafaili ya wakoloni juu ya eneo hili. Rais Kikwete aliyasema maneno haya kanisani ambapo Mwanakwetu alikuwepo katika ukumbi wa chuo cha walimu Bunda. Wilaya ya Tarime ina halmashauri mbili, yani Tarime mji ambapo ndipo Agosti 20 ya 2025 Mwenge wa Uhuru umekita kambi, na pia ina halmashauri ya wilaya ya Tarime. Meja Gowele kabla ya kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime alikuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji, pwani ya Tanzania. Kwa kuwa Mwanakwetu siku ya leo yu Tarime na wilaya hii inaongozwa na Meja Edward Gowele, naomba nimpe kitu kipya msikilizaji wangu juu ya Meja Edward Gowele. Meja Edward Gowele akiwa anaitwa Edward Gowele alisajiliwa shule ya sekondari ya wavulana ya Tambaza, yani HH Aga Khan jijini Dar es Salaam mwaka 1990 kwa kidato cha kwanza akiwa na wenzake kadhaa 480. Miongoni mwao ni Salum Malinda, Zaki Mwidini, Malenga Muya, William Damson na wakihitimu kidato cha 4 mwaka 1993.
But I can't take anymore. There's a look I can't describe in your eyes. If we could try like we tried before, would you keep on telling me those lies? Do you remember? Do you remember?
Mwanakwetu alimfahamu kwa mara ya kwanza Edward Gowele mwaka 1991 hapo Tambaza, Mwanakwetu akiwa kidato cha kwanza huku Gowele akiwa kidato cha pili, kundi B akiwa na lebo ya rangi ya kijani.
The way you look, it told me. It's a look I know I'll never forget. You could have come over to my side. You could have let me know. You could have tried to see the distance between us, but it seemed too far for you to go. So far to go.
Mwanakwetu japokuwa yu mkoani Mara kwa mwaka mmoja sasa, lakini hajawahi kumwambia au kumkumbusha hata siku moja Meja Edward Gowele juu ya simulizi hii ya shuleni Tambaza.
My life, spite of all the pain, you know people are funny sometimes. They just can't wait to get hurt again.
Zaidi ya kusalimiana naye tu, huyu mpiganaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Ni zawadi ya Mwanakwetu kwa wana wa Tarime siku ya leo. Mwanakwetu upo? Je, makala haya ni yahitaji Mwenge wa Uhuru waingia Tarime au zawadi kwa wana wa Tarime? Mwanakwetu anachagua kwa wana wa Tarime zawadi hii. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.